Kwa maandalizi haya mazuri, lakini pia niwapongeze vijana wetu ambao mmetufanya tuwepo hapa. Mngeweza kutoroka shule msiwepo shuleni, tusingekuwepo. Hatukuwa na sababu ya kuwepo hapa. Hongereni sana kwa kupambana kwa miaka 4. Hongereni sana wanangu. Hongereni tena. Hongereni sana. Asante sana. Niwapongeze pia wazazi kwa malezi mazuri kwa vijana wetu. Mmewalea vizuri na ndio maana wako hapa, mmewapa maadili, mmefuatilia usomaji wao na ndio maana wamefikia hapa. Asubuhi ya leo tunaweza kuaga. Niweze kusema maneno machache kwa sababu mimi sio mgeni rasmi, lakini nitatumia dakika chache sana kuzungumza na wanafunzi pamoja na wazazi wa Tabora. Kama nilivyojitambulisha kwamba naitwa Mwalimu Upendo, ni afisa elimu mkoa wa Tabora, ni mgeni kidogo, nadhani nina wiki 2 sasa. Lakini nilipoalikwa kwamba niwepo hapa nikafurahi kwamba itakuwa ni nafasi ya kujitambulisha kwenu, lakini pia itakuwa ni nafasi ya kuzungumza habari zetu za elimu kupitia hii sherehe yetu ya asubuhi ya leo. Niwaase tu vijana wangu ambao mnakwenda kumaliza kwamba hapa ni mwanzo tu. Yaani hapa ni mwanzo, kama ni mtoto ndo kwanza anazaliwa. Tunategemea kuwaona katika anga zingine kwa habari za elimu. Kwa hiyo msiridhike na hapa mlipofikia. Ikizingatiwa kwamba sasa hivi tuko kwenye final touches. Mitihani iko mbele yetu, tunakaribia kufanya. Sisi tunachokitamani kama wazazi na viongozi wa elimu mkoa wa Tabora ni matokeo yenu. Ni matokeo yenu. Kwa hiyo hakikisha hamfanyi kosa. Fanyeni mitihani kwa kutulia, kwa kuamini kwamba walimu wamewawezesha vizuri na sasa mmeiva kwa ajili ya kufanya hiyo mitihani. Fanyeni vizuri pasipo kupaniki, pasipo kuogopa. Sisi tuko nyuma yenu tunawaombea, lakini pia tumewaandaa vizuri pamoja na walimu. Kwa hiyo wanafunzi wangu ninawatakia kila la heri. Lakini pia mmejifunza kupitia TAMSYA. Tumepewa maadili pia. Nikiamini kwamba mtoto anayefanya vizuri kwenye taaluma anakuwa pia kwenye maadili yuko vizuri. Ukifuatilia mtoto anaye perform vizuri sana kwenye taaluma anakuwa vizuri pia upande wa maadili. Yale mliofundishwa kupitia TAMSYA mkayaendeleze huko mnakokwenda. Lakini la tatu, huko mnakokwenda mnakwenda kwenye vyuo, mnakwenda kwenye anga zingine sasa. Ndio kwanza mnafungua mabawa. Kuna uhuru wa aina fulani ambao hamkuwa nao wakati mko hapa. Hapa kumbuka, uko chini ya mzazi, uko chini ya walezi ambao ni walimu, unatoka nyumbani watu tunakuangalia. Lakini unapokwenda kule unakwenda kujiachia huko peke yako. Hakikisheni mnautumia vizuri muda. Usiende kufanya mambo yasiyofaa. Kama vile ambavyo tumeelekezwa kupitia TAMSYA, habari za maadili na jinsi ya kuenenda. Hatutegemei utoke hapa sasa umepata uhuru huko chuoni ama huko high level kule ukaanza kujiingiza kwenye mambo yasiyofaa, ukavute bangi, ukawe mwizi, ukawe mtu wa matusi. Hayo ukufundishwa na TAMSYA, lakini ukuelekezwa na walimu wako. Kwa hiyo tunatamani tukuone ukiwa mtoto safi kama vile ulivyoandaliwa, ukaendelee kuwa safi vile vile, ukiyatafuta matokeo katika anga zingine ambazo ni anga za juu. Lakini pia wazazi tuliomo humu ndani, pamoja na kuwashukuru sana kwa malezi ya hao vijana, bado tunatakiwa kuendelea kuwalea hata wanapokuwa wametoka hapa. Na sio hawa tu, naongea kwa habari za wazazi wa Tabora. Tuna watoto wanasoma kwenye shule zetu, wanatutegemea kama wazazi. Hakuna kitu kizuri kama kumrithisha mtoto wako elimu, ndio kitu pekee kilichobaki. Kama wazazi, jitahidi kufuatilia maendeleo ya mtoto wako. Usiridhike kwamba nimempeleka shuleni basi. Hakikisha unafuatilia anasomeje. Si tunasikia matukio yaliyopo sasa hivi ya ajabu ajabu, watoto wanaumizwa huko. Usitulie kama mtoto umuoni na wala hujui tabia zake. Fuatilia maendeleo yake shuleni. Si vibaya ukatenga kwa mwezi mara moja kufika pale shuleni na kuuliza matokeo ya mtoto wako. Utamuuliza mkuu wa shule, atakupa mwalimu wa darasa, utaweza kumfahamu mtoto wako ni mtoto wa aina gani kwa sasa. Kama amebadilika tabia ni rahisi kumfahamu. Lakini pia ni wajibu wetu kuhakikisha hawa watoto wanapata chakula wanapokuwa shuleni. Ni kazi yetu na ni wajibu wetu. Kwa hiyo wale ambao tuna watoto na tunajua wanasoma na hujui mchana anakula wapi, ni vizuri vinavyoitwa vikao vya wazazi, kubalianeni kwa pamoja watoto wale wanakula vipi. Haiwezekani mwalimu akamfundisha mtoto mwenye njaa. Ndugu zangu Tabora, wazazi wa Tabora, mtoto anatakiwa afundishwe akiwa ameshiba, na nani wa kumfanya ashibe ni wewe mzazi, kuhangaika kwa ajili ya mtoto wako. Kwa hiyo ninaamini kupitia vikao vya wazazi shule zote za mkoa wa Tabora tutakuwa tayari sasa kuwahudumia watoto wetu wapate chochote, ili wanapofundishwa wafundishwe wakiwa wameshiba na tuyatafute matokeo ambayo tunayatafuta. Kwa upande wa walimu tuliomo humu ndani pamoja na walimu wa mkoa wa Tabora, niwahamasishe tu kwamba tusichoke kulea watoto wetu. Sisi ni walimu lakini pia ni walezi.
Ni walimu kwa maana ya kuwafidi kichwani, lakini pia kuwalea kwa habari za maadili. Wanatutegemea. Walimu wangu wazuri, tuendelee kuwalea watoto, tuendelee kuwalea vijana ili tulitengeneze taifa la kesho. Baada ya kuyasema hayo, nimepewa muda mfupi sana. Niwatakie kila la heri wanafunzi wangu ambao wanakwenda kufanya mitihani. Ikawe heri kwetu, Mwenyezi Mungu akatupe afya njema, tukakabili hili jambo ambalo liko mbele yetu. Baada ya kuyasema hayo, TAMSYA niwashukuru sana kwa kunialika, niwatakie kila la heri, niwaombe radhi, nimepata dharura ya kuondoka, lakini tuko pamoja nanyi. Hata kama nitakuwa sipo hapa, nitaendelea kufuatilia maadamu mnarushwa live. Asanteni sana kwa kunisikiliza.